Kwamba umeme umetajwa kuongeza gharama ya bidhaa na huduma nyingi, wito wa matumizi ya njia mbadala ukihimizwa ulimwenguni kote. Kutokana na hili, mji wa Naivasha hujivunia uzalishaji kawi pakubwa kwa mvuke na njia nyinginezo. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru ana makala yanayoangazia haya.
Tazama mandhari hii. Iwapo jua lingezungumza, basi lingeelezea ukinzani baina yake na mamia ya vifaa hivi vya kunasa nishati ya miale ya jua vilivyochangiwa pakubwa na hitaji kuu la umeme kwenye mashamba ya maua. Mandhari asili yasimulia wazi uwiano uliopo kati ya ukulima hapa na utumizi wa jua kujipa umeme, jambo lililopewa kongole kwa kupunguza gharama ya umeme hapa.
There is no instance whenever we got a low energy. The sun is reliable each and every day. So with our solar panels, they supply the boreholes with enough energy.
Let's say if you are to pay like say 1 million, because most of the part of the farm we pay a bill of 1 million. So now we can pay around 700, 600.
Utumizi mkuu wa umeme kwa njia hii kwenye maeneo ya matayarisho ya maua hadi kwenye matumizi ya vifaa vingi vya mitambo ya kidijitali shambani ukifaa pakubwa gharama ya awali ya bili za umeme.
It doesn't have extra cost, no? Because we don't, it doesn't need fuel. No? But maybe another thing, if you install a generator, you need fuel. So we just go to another extra cost. But if you save on the green energy, there is no extra cost.
Kampuni ya maji Naivasha Naivawasco iliyo pia jitosa ulingoni huu itawafaa pakubwa wateja wake kwa malipo ya bei nafuu mradi huu utakapoanza utumizi wa kawi ya nishati ya jua.
It's reliable. When it comes to bills, we are lowering the bills in terms of the energy that is consumed whenever we use the KPLC.
Maji ni mali asili na gharama shirikishi wafikia watumiaji moja kwa moja, kwani pampu za maji hutumia viwango vikubwa vya umeme. Ukosefu wa wastani wa viwango vya umeme huo vikiongezea bili za maji.
It's worthy, even it's costly, but it's worthy because after you only cost once, you don't go extra cost because of installation, it's now utilizing.
Japo wahandisi wanasadiki kuwa kuna gharama ya juu ya ujenzi wa vifaa vya mfumo huu, sifa ya manufaa yake si hoja tu, bali ni rafiki mkubwa wa mazingira.
I can advise fellow Kenyans to focus on green energy. The reason behind, once you have installed it, it's quite reliable. So whenever others are suffering, let's say an example, the blackouts. Once you got the storage, you harvest enough energy, it's reliable of running your device for lightning and every kind of machine that you are going to use.
Uwezo, udhabiti na kutegemewa kunasifiwa sana katika kupunguza pengo la bili za juu za umeme na hivyo kurahisisha huduma.
On other farmers who are using large power, I can recommend them to invest in green energy. From there, they will save a lot from their bills of the concerning power management.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka mjini Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.